Nadhani ukilisikia jina la Angel Nyigu basi unakuwa haushtuki, kwa sababu ni jina ambalo limetajwa sana hususan kwa watu wanaofuatilia tasnia ya dancing. Of course Angel Nyigu ni dancer ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa, na pia ni dancer ambaye amekuwa akipata deals nyingi sana kutoka nje kwenda kufundisha dance class Marekani, Europe, lakini pia kwenye mataifa ya hapa Afrika amekuwa akifanya tour zake nyingi sana. So Angel Nyigu tunamjua kwa sisi ambao tumemwona WCB, lakini ana history ambayo pengine wewe ulikuwa ujui maisha yake ya nyuma. So leo nimekusogezea kupitia Ibongo ya Bongopod. Kipindi cha nyuma Angel Nyigu alikuwa anafanya kitu gani, lakini pia tumeona aliyekuwa msanii ambaye ni Vanessa Mdee naye ameweza kushare a story kuhusiana na Angel Nyigu, alikutana naye wapi na alikuwa anafanya nini kipindi hicho. So sisi tunamjua Angel Nyigu kutokana na WCB Wasafi akiwa ni dancer wa Zuchu, pia alikuwa dancer Diamond Platnumz, naongelea WCB kwa ujumla. So leo hii anatusanua hapa Vanessa Mdee kwenye story time, anatupitisha kumjua Angel Nyigu alikutana naye wapi na alikuwa anafanya harakati gani kipindi hicho. Huyu hapa Vanessa Mdee ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram siku 3 zilizopita. Vanessa Mdee amesema, I met Angel Nyigu in 2016 2017. Alikuwa amekuja kufanya audition, nilikuwa natafuta new dancers na madansa wakali wote Tanzania kipindi hicho walikuja. Nilikuwa na Msami na my head dancer Kidi kama majaji. Ilikuwa vibe. I was so honored to witness and he part of that. Anyway, kati ya waliochaguliwa alikuwepo Angel Nyigu, na baada ya hapo tuliendelea kufanya kazi pamoja. On top of being super talented and creative, Angel alikuwa na msimamo wa kipekee na you could see this was gonna do what she want to do. Leo hii nazidi kumuona akipeleka dance mbali kwa mataifa mbalimbali pamoja na kuboresha maisha yake. It's beautiful. Proud of you kiddo. God bless you. Akaweka emoji ya makopa kwamba anampongeza na anaona kabisa ataenda mbali. Hii ilikuwa ni post ya Vanessa Mdee, alishare video ya Angel Nyigu akiwa anacheza ngoma ya Rotimi. So pia akaamua mwagie maua yake kwa sababu alikutana naye mwaka 2016 kwenda mwaka 2017. Kipindi hicho Vanessa Mdee alikuwa anatafuta madensa, so na Angel Nyigu aliweza kuhudhuria kwenye hiyo dance, lakini pia alifanya vizuri na akafanya kazi na Vanessa Mdee. Hii ni historia fupi ambayo inakufunza kitu hata wewe ambaye unanisikiliza na kunitazama muda huu, kwamba unabidi katika jambo lako lolote inabidi ulifanye vizuri na ili iweze kukuletea manufaa. Huyu ni Angel Nyigu, anawakilisha taifa vizuri sasa hivi, cause tunaona tour zimekuwa nyingi sana akienda mataifa tofauti tofauti kufanya dancing class, lakini pia kufanya madarasa tofauti tofauti kwa ajili ya kupromote muziki wetu, lakini pia kupromote African dance. Mimi naitwa Emma Tris na hii ni Ibongo ya Bongopod.